Mtume katika dua zake zote ambazo akiomba hakusahau dua hii, as'aluka lisanan dhakira, na kuomba Mwenyezi Mungu unipe ulimi kukutaja wewe kila mara, wa qalban shakiran, na unipe moyo ambao unashukuru neema zako Mwenyezi Mungu, wa badanan ala albalai sabira, na unipe kiwiliwili ambacho juu ya misiba misukosuko kinaweza kustahamili kiwiliwili, na unipe vile vile zaujatan salihatan, mke aliyemwema, tuinuni, ambaye ananisaidia mimi fi amri dini wa duniaya, katika jambo la dini yangu na dunia yangu pamoja. Mwanamume yoyote akitaka mke asiombe ya Rabbi nipe mke tu, sheti aseme zaujatan salihatan, mke aliyemwema ambaye atakuja kumsaidia fi amri dinihi wa duniyahu. Na mwanamke pia kama atafika pahala kachoka taabani, anaomba Mwenyezi Mungu amletee riziki ya mume, asiombe mume yoyote tu, sheti atie zaujan salihan, nipe mume aliye mwema ambaye yuinuni, atansaidia mimi fi amri dini wa duniaya, katika jambo la dini yangu na dunia yangu. Asiombe tu nitaka mume tu, baadaye itakuwa ndiyo moto wake wa jahannam huo, baadaye itakuwa ndiyo shakawa yake hiyo, baadaye itakuwa ndiyo kukosa raha mpaka ya chakula. Si yeye peke yake, mpaka na kizazi atachokizaa kitakuwa vile katika mashaka vile vile, na sosi yake, chimbuko lake, na yule mume mbaya au yule mke mbaya. Mbele umchague yule mwenye dini zaidi. Kwa tabia za mwanamke, ukimpata mwenye dini basi oh, umeweka ua la johari ndani ya nyumba kwa hakika. Na mwanamke mmoja huyo anakuwa kama ni umma, taifa zima unalo wewe nyumbani, una msaada mkubwa yani.